Hello.
Hey, hey, hey.
Hello. Hello.
Hello dear ex, nimepata tetesi. Hello dear ex, nimepata tetesi za kwamba unanisema ili nionekane si mwema, za kwamba unanisema ili nionekane si mwema.
Hatimaye vita ya msanii HARMONIZE na ex wake KAJALA imezuka upya kwenye mitandao ya kijamii, na hiyo imekuja mara baada ya mrembo KAJALA kuamua kumlipua HARMONIZE na kumwambia kwamba tayari nimeshalipa kisasi, sina muda na wewe. Na yote imetokea kwa sababu HARMONIZE aliachia kionjo cha wimbo wake wa Ex na humo ndani alikuwa amemkanda kinoma noma KAJALA. Yani mambo yamekuwa yako moto ile mbaya. Watu wengi wanajiuliza kwamba hawa walikuwa ni wapenzi, kwa hiyo wanajuana vizuri. Basi endapo kama ugomvi huu utakuwa mkubwa zaidi huko mbeleni, wataanza kutoleana siri za ndani na ni kitu ambacho kitakuwa si chema kabisa kati yao. Msanii HARMONIZE ameamua na yeye kuingia kwenye uwanja wa vita, maana KAJALA ndiye ambaye alianzisha ili sakata, kwa sababu KAJALA alimlipua kinoma noma HARMONIZE kwenye reality show fulani ambayo anafanya kwenye kituo kimoja cha media, nadhani wengi tunaifahamu. Alimkanda kinoma noma HARMONIZE pamoja na mwanae Paula. Muda wote huo HARMONIZE alikuwa yupo kimya mpaka watu wakawa wanajiuliza kwamba HARMONIZE amepatwa na nini, maana sio kawaida yake asemwe alafu akae kimya. HARMONIZE alimaintain hiyo hali kwa muda mrefu sana ya kukaa kimya bila kumjibu KAJALA. Kumbe alikuwa anaandika wimbo bwana. Hatimaye wimbo umekamilika na dozi yote ya KAJALA ipo ndani ya huo wimbo, na amesema kwamba atauachia. Wimbo unaitwa Ex. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hili sakata kwa uzuri kabisa, nikwambie kile chote ambacho HARMONIZE amemwambia KAJALA na KAJALA amemjibu nini HARMONIZE na kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa kati yao. Mashabiki huko mitandaoni wanasema nini? Ngoja nikupe story kamili. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Aliyeanza ukorofi kwenye hili sakata alikuwa ni KAJALA, kwa sababu KAJALA kuna show ambayo anaifanya ya reality na humo ndani alimponda kinoma noma HARMONIZE, akasema kwamba alikuwa anamfanya awe bize mpaka amsahau mwanae, lakini pia ni mtu asiyethamini upendo na madongo mengine kama hayo ambayo HARMONIZE kiukweli inaonekana yalimuuma ile mbaya. Lakini pia Paula kwenye hiko kipindi na yeye alimnyosha kinoma noma HARMONIZE kwa kusema kwamba hampendi, hampendi mpaka hampendi tena. Tena siku ambayo alikuwa anamvisha pete mama yake ni siku ambayo ilimuumiza sana, ila alikuwa hana cha kufanya. KAJALA pia na yeye anasema anajutia mno kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na HARMONIZE. Maneno yote hayo yalikuwa sio mazuri kwa upande wa HARMONIZE, na HARMONIZE alikaa kimya. Watu wakamsifu kwenye mitandao ya kijamii kwamba HARMONIZE hatimaye amekomaa, amekuwa mkubwa sasa, sio mtu wa kujibu kila kitu. Kumbe HARMONIZE ilo jambo yeye ameliangalia kwa jicho la tatu kama fursa, ameamua kutengeneza wimbo ili mkitaka mpate majibu yote basi muweze kuangalia wimbo wake ama kusikiliza wimbo wake. Hatimaye msanii HARMONIZE ameibuka kama mzimu na ametangaza kwamba kuna nyimbo tatu ambazo ataziachia kwa siku moja. Miongoni mwa nyimbo ambazo ameziandaa kuna wimbo unaitwa Ex, na kwenye huo wimbo umo ndani ameamua kumzungumzia ex wake, na ili kuwapa picture mashabiki zake ili wajue kwamba anamzungumzia nani, akaamua kuachia kionjo kama cha sekunde 30 hivi ili muweze kuelewa kwamba ni ex gani humo ndani ametajwa, maana HARMONIZE amepitia kwenye mahusiano mengi na tunafahamu. Sasa kionjo ambacho amekiachia kilikuwa kina ujumbe kama ifuatavyo. Cha kwanza kabisa, ilisikika simu ikiita, yani kama HARMONIZE anampigia huyo ex wake simu, alafu ikasikika sauti ya KAJALA ikiwa inasema hello, yani kama amepokea simu, alafu HARMONIZE akamwambia kwamba hello dear ex, nasikia kuna tetesi ya kwamba unanisema ili nionekane si mwema, pengine una stresi maana umekonda mwepesi, ukimya kwangu sio kilema ila nachunga vya kusema, maana niliubeba msalaba, ingawa mimi ndiyo mama ndiyo baba, nikajichanga tujaze kibaba, mbona hayo hausemi? Kiume nilishukuru. Hapo ndipo mwisho wa kunukuu. Yani kipande hiko cha wimbo kiliishia hapo, ni kama kionjo tu ambacho HARMONIZE aliamua kukitanguliza kwa mashabiki zake. Sasa ukisikia tu iko kipande hapo, unajua kabisa kwamba huo wimbo umemlenga KAJALA moja kwa moja, na ukizingatia sauti ambayo imepokea simu ni sauti ya KAJALA kabisa. Inaonekana kwa kipande sijui amekikata wapi cha KAJALA anapokea simu, ameamua kukipandikiza hapo. Na kweli bwana, mambo yamejipa kwenye mitandao ya kijamii, ndipo KAJALA akaamua Kumjibu, japokuwa kipande hiko alikiachia usiku, lakini mitandaoni kukachafuka kinoma noma kwamba Harmonize tayari amemjibu Kajala. Sasa Kajala mara baada ya kuona vurumai limekuwa kubwa mitandaoni ya iko kipande ambacho kimeachiwa, akaamua na yeye kumjibu Harmonize, yani akajibu mapigo. Kama Harmonize alivyoenda kwenye Insta story na kuposti kwa kipande cha wimbo, Kajala na yeye akaenda kwenye Insta story akaandika ujumbe uliosomeka kwamba a woman who found peace instead of revenge can never be bothered. Yani hapa akimaanisha kwamba mwanamke ambaye alishafanya kisasi ili aweze kupata amani moyoni mwake hawezi tena kusumbuka ama kusumbuliwa na hilo jambo. Kwa hiyo tafsiri ni kwamba Kajala kipindi alivyoumizwa na Harmonize mara baada ya Harmonize kuingia kwenye skando kwamba alikuwa anamtaka Paula, alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mama yake Paula ambaye ni Kajala. Kwa hiyo waliachana wawili hawa kati ya Harmonize na Kajala, lakini baadaye Harmonize aliomba msamaha kinoma noma mpaka kuweka mabango katikati ya miji ya Dar es Salaam, lakini mambo yalikuwa bado magumu. Akaamua kununua renji mbili na kuzipa jina Kajala 1 na Kajala 2. Baadaye tukamuona Kajala amerudi tena mikononi mwa Harmonize. Mwishoni tukasikia Kajala ameondoka tena kwa Harmonize, alafu ilikuwa ni ghafla kinoma noma. Kisha tukamwona Harmonize akiwa busy na maisha yake kuliko kawaida. Sasa leo ndo anatufungua macho kwamba yeye alirudi tena kwenye maisha ya Harmonize ili aweze kulipa kisasi. Kwa hiyo kisasi tayari ameshamaliza, hasumbuliwi tena na Harmonize. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni jibu la moja kwa moja kwenda kwa Harmonize kwamba hata kama umeandika wimbo kuhusiana na mimi, mimi sikuwazi tena na wala sina shida na wewe. Hapo ni sawa, utakuwa unajitekenya na unacheka mwenyewe. Huo ndo ujumbe ambao aliuandika Kajala kupitia Insta story yake na kuzua gumzo jipya na mijadala mipya kabisa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hii vita imerudi tena, tena imerudi kwa kishindo cha ajabu, maana namjua kabisa kwamba Harmonize akisha data tayari mambo yanakuwa sio poa, ataanza kujibu kwenye mastatus huko, ataanza kuposti, ataanza kurusha vijembe alkadhalika. Lakini pia Kajala na yeye kichwa chake ni kibovu sometime, anaweza na yeye akaanza kuanika mambo ya Harmonize tukashangaa wote na macho yetu. Pia ukizingatia vita ya maneno ya mwanamke na mwanaume inakuwaga tofauti kidogo. Mwanamke anaweza kuonekana yupo sahihi na pia wana maneno ya karaha kinoma noma, lakini kwa mwanaume kidogo inakuwa ni shida. Ndiyo maana watu wana hamu ya kuona kitatokea nini baadaye kati ya Kajala na Harmonize, maana mambo yameshaanza kunoga huko kwenye mitandao ya kijamii. Sawa, mtanange kati ya Kajala na ex wake Harmonize, hapo ndipo ulipofikia. Mambo yamekuwa moto ile mbaya. Ngoja tuone kwa mbeleni ni kipi ambacho kitatokea. Lakini Harmonize ametangaza kuachia ngoma tatu, sio hiyo moja tu ya Ex, hapana. Pia kuna nyingine inaitwa Hawaniwezi, na humo ndani nadhani wakina Diamond Platnumz wanahusika humo ndani. Ngoja tusubirie baadaye moto ukiwaka mambo yatakuwaje. Nahisi huyo YouTube atachanika leo hii, maana kila mtu anataka kumshambulia mwenzie. Sawa, dondosha maoni yako hapo chini ya comment uniambie mtazamo wako, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.